Leo napenda nizungumze juu ya ahadi ya mbinguni. Ahadi ya mbinguni. Ahadi ya mbinguni. Ahadi ya mbinguni. Maana tuna ahadi hiyo pia katika Biblia. Katika miezi michache imepita tumekuwa tukizungumza kuhusu tishio la jehanamu, lakini pia maandiko yako na ahadi ya mbinguni. Napenda kama utakubali tusome kitabu cha Waebrania mlango wa 4. Nataka niongee sio kwa kirefu sana kwa mapenzi ya Mungu, alafu kisha tutaachilia haya. Mwandishi anasema katika mlango wa 4 wa Waebrania mstari wa kwanza, anatuambia basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yeshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Mstari mzuri sana ule ambao mwandishi ambaye hatumjui nani, wengine wanasema ni Mtume Paulo, lakini hatuna ushahidi kamili kwamba ni Mtume Paulo. Wengine wakasema labda ni Luka, lakini hatuna ushahidi kamili. Wengine wakasema labda ni Injili iliyohubiriwa na moja kati ya mitume na ikaonekana kuwa katika mfano wa barua. Hatuna ushahidi kwa mambo yale kamili, lakini tukubali kwamba neno la Mungu lipo katika maandiko matakatifu, kwa hivyo linatufaa katika kutuongoza. Na hapa mwandishi anasema ya kwamba iko ahadi ambayo tumepewa katika maandiko matakatifu, na ahadi ile maandiko yana maneno machache sana ya kuizungumzia. Maandiko yanasema ahadi ile ni ahadi ya raha. Raha. Ahadi ya raha. Na akasema tukiwa na ahadi ile, basi tumepaswa kuogopa, tumepaswa kutetemeka, tumepaswa kuwa waangalifu ili mtu asije akakosa kuingia kwenye ahadi ile. Na leo nataka nizungumzie ahadi ile kidogo. Bwana wetu Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, baada ya kwamba amekaa nao muda si mchache, kitambo kidogo, katika Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza, ameshawaambia ya kwamba hivi punde anawaondoka na waacha. Ameshawaambia wanamuona sasa, lakini hawatamuona tena. Wanafunzi wakafadhaika katika mioyo yao, wakawa na wasiwasi katika mioyo yao, wakawa na taharuki, wakajiuliza, itakuwaje Bwana wetu, tumekuwa na wewe, tumetembea na wewe, tumekupenda, tumekuona ukifanya miujiza, umetulisha kwa mikate, umetutetea, umetuponya magonjwa yetu, itakuwaje leo unatuacha hapa duniani penye matatizo mengi, penye sonono na hali nyingi za kutatanisha?
Bwana wetu anawaletea habari hawa watu katika Yohana 14 mstari wa kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, muniamini na mimi pia, maana naenda kuandalia makao mema. Naenda kuandalia makao mema, ili kwamba pale mtakapokuwa nanyi muwe. Na kama haingekuwa vile, ningeliwaambia tofauti, Bwana wetu anasema. Na kwa hivyo katika Injili tunaiona ahadi ile ya kwamba kuna raha wanayoagizwa watu wa Mungu. Tulipokuwa tunaongea kuhusu tishio la Jehanamu, vile vile tuliambiwa kuna wale wataamkia aibu ya Jehanamu, lakini kuna wale wataamkia raha ya milele mbinguni. Kwa hivyo ahadi ile, na ahadi ile ni mpango wa Mungu wa kuanzia mwanzo. Na hapa narejea kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa pili. Tunaambiwa katika mlango wa pili mstari wa 7 ya kwamba Bwana Mungu akamtengeneza binadamu kutoka katika udongo wa ardhi, na baadaye akatenda kitendo cha pili, kupuliza pumzi ya uhai kwenye mapua ya binadamu. Mstari wa 7 inasema, na yule binadamu akawa nafsi inayoishi. Maandiko yanazidi kusema, naye Mungu akatengeneza bustani maalum, pahali pazuri alipopachagua yeye, alipopaandaa yeye, akaona hapa panafaa, mashariki ya Edeni, na pale akamweka binadamu ili kwamba binadamu akae pahali ambapo yeye Mungu amepaandaa mwenyewe, yeye Mungu amepachagua mwenyewe, yeye Mungu amependezewa napo mwenyewe. Na pale akamwambia kwamba nimekupatia raha zote, vyakula utakavyokula nimekupatia vyote. Amani ya moyo binadamu alikuwa nayo. Ndugu wapenzi, tukianza kutafakari habari za Edeni ya kwanza, tunatafakari habari ya mpango wa kwanza wa Mungu kwa ajili ya binadamu, mpango ambao hauna chuki, hauna matusi, hauna kilio, hauna kifo, hauna giza, hauna magonjwa, hauna kuteseka, hauna kuhangaika. Pale ndipo Mungu anamtengezea binadamu mashariki ya Edeni, na pale Mungu anamweka Adamu na Hawa. Mpango maalum wa Mungu ilikuwa ni kwamba wale watu wake wasione tabu, wasione shida, wasione kilio, wasione njaa, wasione kiu, wasione kifo, wasione huzuni. Huu ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya watu wake. Akatengeza bustani mashariki mwa Edeni. Lakini haikuwa tu kwamba binadamu awe na raha mustarehe ya kimwili kwa jinsi ya kushiba na jinsi ya kujihisi vema na jinsi ya kutoshelezeka. Ile haikuwa inamtosha binadamu, maana binadamu ana mahitaji mara mbili. Kuna mahitaji ya kimwili, alafu ana mahitaji pia ya kiroho, ya kisaikolojia. Na vile vile Mungu akasema, binadamu, wewe Adamu, nitakupa mwanamke anayekufaa akusaidie. Basi Mungu akamtengezea Adamu Hawa, akampatia ili kwamba Adamu awe na rafiki wa karibu wa kusema naye na kuzungumza naye na kumliwaza na kumpatia raha na kumpatia pumziko, na vile vile mwanamke apate raha, apate pumziko, apate kuliwazwa. Ile mahusiano yalikuwa yamekamilika katika Edeni ya Mungu. Lakini si ile peke yake, si ile peke yake. Tunaambiwa katika kitabu ya kwamba Mungu mwenyewe alikuwa anateremka masaa ya magharibi panapotua jua la mchana. Na wakati anateremka kwenye bustani, Mungu alikuwa na tabia ya kufanya ushirika na wale wawili waliokuwa Edeni. Hii ina maana ya kwamba walikuwa na ukaribu na Mungu, walikuwa na mahusiano na Mungu, walikuwa na ushirika na Mungu. Sasa niambie, huyu binadamu amekosa nini? Anaweza kutamani nini? Mashariki ya Edeni, bustani imetengenezwa, ndio mpango wa Mungu. Yaani kwa lugha rahisi, Edeni ilikuwa paradiso ya kwanza. Paradiso ya kwanza ni Edeni, maskani ya Mungu, sehemu ya Mungu, Sanduku la Mungu, wema wa Mungu, ushirika wa Mungu, furaha ya Mungu ilikaa katika Edeni ya kwanza. Lakini tunaambiwa mlango wa 3 kwamba binadamu anatenda dhambi, na kwa kutenda dhambi binadamu anafukuzwa katika Edeni ya kwanza. Mlango wa 3 mstari wa 23 na 24, Mwanzo mlango wa 3 23 na 24. Anafukuzwa yule binadamu kutoka Edeni, anafukuzwa paradiso ya Mungu. Pale katika malango ya Edeni panawekwa makerubi wawili walio na panga zinazowaka moto, ili kwamba binadamu asiwahi tena kurudi katika paradiso ya Mungu. Huyu binadamu aliyekuwa na raha na mustarehe, leo binadamu huyu ana matatizo chungu nzima. Mwanamke anaambiwa, sikia mwanamke, ulikaa paradiso, ulikuwa unapendwa sana mwanamke. Mumeo alikuangalia kama maua ya kondeni, maua ya kusherekewa na kutunzwa na kuangaliwa. Leo mumeo atakuangalia kama kitu anachokimiliki, atataka kukutawala siku zote. Ulizaa watoto kwa njia nzuri, ingawa ndio kulikuwa na uchungu wa uzazi, lakini haikuwa ya kuleta machozi. Lakini leo kwa uchungu wa uzazi, kwa uchungu uliongezeka, mwanamke utazaa watoto dunia hii. Na tamaa yako wewe mwanamke itakuwa kwa mumeo, ina maana kwamba utataka na wewe umtawale. Ile ndio maana ule msemo tamaa yako. Najua kuna watu wametafsiri kwa njia zao za kiajabu ajabu, lakini ina maana kwamba mwanamke utataka wewe pia kumtawala mumeo, na mumeo anataka kutawala. Si ndio pakaingia shida ya wanaume na wanawake kupambana kwenye nyumba. Edeni imepotea, mbingu imekwenda, paradiso imekwenda. Leo tunaambiwa anachoweza kukifanya mwanamume, mwanamke anaweza kukifanya bora zaidi. Ushindani ule. Leo tuabishana ndani ya nyumba, nani kiongozi, maamuzi ya nani atakwenda. Paradiso imepotea ile. Leo mwanamume badala ya mwangalie mke wake kwa macho ya huruma, macho ya upendo, macho ya kumtunza, macho ya kumhifadhi, leo anamwangalia siku zote kwa macho ya hasira, macho ya kutaka kumgonga. Paradiso imepotea, maana mbingu imekwenda, dhambi imeingia. Alafu Adamu anaambiwa, sikiza mwanamume, kwa sababu ulimsikia mumewe mkeo ukala matunda yale, nimelaani ardhi kwa ajili yako wewe, kwa jasho la uso wako utakula mkate mpaka urudi mavumbini, maana kwenye mavumbi ulitoka na kwenye mavumbi utarudi. Habari ya hustling, sijui hasla, si habari nzuri. Usijisifu mimi ni hasla. Hii ni matunda ya Edeni kupotea. Vilivyokuja rahisi leo vinakuja kwa damu na jasho. Mimi nasema leo Kenya hatuishi kwa jasho, tuishi kwa damu haswa. Edeni imekwenda, matatizo yameingia, magonjwa ndiyo hayo. Adamu anaambiwa, wewe utakapolima ardhi haitakupatia mazao kwa hiari. Ardhi sasa itakuzalia miba na michongoma. Maana yake kazi unazozifanya zikupatie raha, badala zikupatie raha zitakupatia taabu. Juhudi unazofanya zikupatie maisha bora, badala zikupatie maisha bora zitakupatia taabu. Kilio na uchungu, huzuni na taabu daima itakufuata wewe binadamu. Edeni imepotea, mbingu imepotea. Lakini mojawapo ya vitu anavyofanya Mungu katika mlango wa 3 ni kwamba anamwahidi mwanamke katika nafasi yake ya kuanguka na nafasi yake ya aibu. Mwanamke ameaibika pamoja na mume wake, lakini katika aibu hiyo na fedheha, Mungu sasa analeta ahadi, anasema usitie shaka, maana nitakupatia uzao wewe mwanamke, mbegu yako, kijana wa kiume huyo atakukomboa. Maana yake atakutoa katika taabu zako hizi na atakuregesha katika Edeni ya kwanza. Hii ndio maana tunapokuja katika Kristo Yesu, nataka mnisikize vizuri. Tunapokuja katika Kristo Yesu, Tunaanza maisha yetu ya kimbinguni. Tunaanza maisha yetu ya kimbinguni ndani ya kanisa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Tukiingia kwenye kanisa, tumeanza maisha ya kimbinguni. We begun. Hii ndio maana aliyosema ndugu yetu pale mwanzo katika habari za ndoa ni kwamba Mkristo yule anayemwamini Mungu, anayesoma Biblia, Mkristo yule ana tabia hii ya kwamba yotaka ndoa yake ionyeshe picha ya mbingu ambayo ameanza kuishi ndani yake. Malezi yake kazini yanaanza kuonyesha mbingu. Sasa lazima tuwe challenge, tutiwe changamoto kwamba maisha yetu yanakaa namna gani. Lakini hayo yote tisa, nataka nikwambie mambo karibu 6 ama 7 hivi yanayoeleza mbinguni kutakuwaje. Ndiyo, ni kweli kabisa ya kwamba tumeanza kuishi maisha ya kimbinguni sasa. Ndoa zetu, kazi zetu, mahusiano yetu, biashara zetu, tunavyohusiana kanisani, mahusiano yetu na watoto na wake zetu na waume zetu, lazima yawe taswira ya kimbinguni. Lakini pamoja na hiyo, tuna ahadi ya kuondolewa kwenye ulimwengu huu ulioharibika. Angalia Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 18. Tunayo tumaini la kwamba kutoka hapa sasa haya ambayo tunayaona hatutayaona tena. Wale wenye dhambi wataenda motoni, jehanamu ya milele. Tulimaliza habari ile Jumapili iliyopita. Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo, wale wanamjua Kristo, anasema mlango wa 8 mstari wa 18, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tunangojea utukufu utakaofunuliwa kwetu. Kuna siku za mbele zinakuja, siku za raha. Ahadi hiyo imepeanwa. Mstari wa 21, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa na uharibifu, ama utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Na ahadi hiyo tunaingojea. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohane mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa 2, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Mstari wa 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Tu watoto wa Mungu, ingawa sasa haionekani, lakini kuna wakati itadhihirika wazi. Anasema atakapotokea tutageuzwa tufanane naye. Tuna ahadi hii kwamba hivi vinavyoharibika havitakuwepo tena. Angalia Wakorintho wa kwanza. Mkristo ni yule ana ahadi na ana matumaini ya mbele, kutakuwa kuzuri.
Mlango 15. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 12. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la hao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Alafu anaendelea kusema miili itakayopata siku ya ufufuo, miili isiyoharibika. Kuna matumaini. Wenye dhambi wanapotazamia kwenda jehanamu, sisi tunatazamia tumaini tofauti, na ni ahadi ya mbinguni. Sasa yale mambo 6 ama 7 nilisema nataka niyataje kwa upesi, ndiyo haya. Mbinguni tunakotumainia kuwa na Kristo na Mungu wetu ni pahali pa kawaida, pahali pa asilia. Ni pahali pa asilia, ni pahali pa kweli, si fikra. Kiingereza tunasema it is a real place. Ni pahali pa asilia ama pahali halisi. Sio habari ya kitamathali, si lugha ya usemi hii. Ni pahali. Yesu anasema katika Yohana 14, msifadhaike, mimi naenda kuandalia makao, naenda kuandalia makao ili pale nilipo ninyi nanyi muwe. Mbinguni ni pahali palipo halisi, ni kweli, si fikra. It is not a state of mind. Leo watu wa kisasa wanatuambia ya kwamba mbinguni ni state of mind. Haswa hawa watu wanaitwa naturalist, Universalist. Wanasema heaven is a state of mind. Ukasikia leo wanasema heaven on earth. No, maandiko yanatuambia mbinguni ni pahali pa kweli, pahali pa halisi. Patakuwa na baraza pahali fulani, patakuwa na Sami pahali fulani, patakuwa na mzee Makoa pahali fulani, tutamuona pale pahali patakuwa na Yesu pia. Maanake tunaambiwa tutamuona na tutamtambua kwa alama za misumari. We will know him. Mbinguni ni pahali. Luka 16 tumeisema mara nyingi sana. Inaongea habari ya sehemu aliyokwenda yule tajiri, ni pahali pa kweli, pahali pa halisi, pana mateso. Alikwenda Ibrahimu, pahali pa kweli, pahali pa raha. It's a real place, ni pahali halisi. Jambo la pili, ni pahali ambapo hakuna kiu, hakuna njaa, hakuna huzuni, hakuna uchungu na hakuna kifo pale. Hakuna mambo haya mbinguni. Hakuna kuomboleza waliotuacha, maanake hakuna atakayetuacha pale pahali. Wote watakaokuwa kule wataishi milele na milele. Hapatakuwa na ugonjwa katika mji ule, maana hapatakuwa na uwezekano. Si ugonjwa umekuwa ni mojawapo ya matokeo ya dhambi. Njaa ni mojawapo ya matokeo ya dhambi. Tunaambiwa pale patakuwa na raha.
Angalia kitabu cha Ufunuo 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi, mstari wa 4, katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuweko tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ni kweli. Mbinguni watu huimba sijui mbinguni wema haleluya, mbinguni wema haleluya, bla bla. Lakini je, umetafakari habari ile ya kwamba tumerudishwa Edeni, pahali ambapo hapana kilio, hapana uchungu, hapana ugonjwa, hapana kifo? Sasa lazima uwaze haya kwa kutofautisha na hatima ya wenye dhambi wanapochomeka na kuwaza. Jumapili iliyopita tulisema patakuwa pahali pa masikitiko, pahali pa uchungu, pahali pa kusononeka, mateso ya kisaikolojia, mateso ya kimwili, milele na milele kule. Lakini pande hii tunaambiwa hakuna ugonjwa, hakuna mateso, hakuna kifo, hakuna giza, hakuna huzuni, hakuna maombolezo, na hii pia ni milele na milele. Jambo la tatu, mbinguni patakuwa pahali pasipowezekana kufasidika. Mbinguni patakuwa pahali pasipowezekana kufasidika. Ufisadi hauingii mbinguni. Kinyonge hakipatikani mbinguni. Kinachooza hakipatikani mbinguni. Kilicho na doa na dosari hakipatikani mbinguni. Duniani leo tukiwa na raha, raha ile ni ya muda. Wenye pesa watumie pesa zao, maanake utakapozikwa, ndugu mpenzi, pesa zako zitabaki nje ya kaburi, na hata wakikuingiza nazo wale wadudu hawatajali kuna milioni 5 ndani ya kaburi, watakukula mwili wako pamoja na milioni 5 zile, hazisaidii mtu, maanake pesa zinaoza. Inawezekana kuna wengine wetu wamebarikiwa na afya nzuri, tunaambiwa wengine wanaishi miaka 90. Juzi wametoa juza aliye na miaka 101 anasema bado nakula githeri na kunywa soda Coca-Cola, wakawa wanafanya bado nafurahi sana. Lakini ukimwangalia leo na uangalie picha zake miaka 70 nyuma haifanani, ngozi imenyauka. Manake uharibifu, ufisadi unaingia kwenye miili tulionayo. Hata ukaishi maisha mazuri namna gani, yatakuwa na dosari. Waulize wenye pesa kama wana amani, manake wengine wetu tunasema, oh jamani, kama ningeliweza tu kupata mshahara huu, ningeliweza kupata nyumba kama hii, gari kama ile ingine, niwe kama yule na nini, niwe. Waulize wale, waulize. Wengine wao hawalali usiku pamoja na pesa walizonazo. Manake vitu vya dunia hii vinaliwa na nondo, vinashikwa na kutu, vina mpaka. Lakini mbinguni vitu vyote tutakavyovipata kule havina nafasi ya kufasidika, haviwezi kutiwa chachu, haviwezi kuharibika katu. Ndiyo maana Yesu anasema katika Mathayo 6:20. Twende pale uangalie anasema vipi Bwana wetu. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa 20. Bwana wetu anahoji namna hii. Tuanzie 19 na 20. Msijiwekee hazina duniani, Nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kilicho mbinguni kimesitirika, it is protected, kimetunzwa na Mungu mwenyewe. Ukipata raha mbinguni ni raha ya milele. Afya mbinguni ni afya ya milele. Amani ya mbinguni ni amani ya milele. Mbinguni ni pahali pasipowezekana kufasidika. Jambo la nne ni pahali pa raha milele, pleasures. Lugha ya Agano la Kale ni lugha ya asali na maziwa. Mwikulu mabere konye, mwikulu mabere konye. Na mligeuka kweli. You are really reformed. Hiyo ilisaulika. Nchi ya asali na maziwa. Pale ambapo pana maandiko yanazungumza kuhusu mito iliyo misafi kuliko Havila na Havana, Tigri na Yufrate. Maandiko yanaongea kuhusu barabara za dhahabu mbinguni. Lugha ya kitamathali hii ni kweli, lakini bado nakueleza ya kuwa mbinguni ni raha mustarehe. Kuna nyimbo ilikuwa inasema, na wale ndugu zetu walipinga ile nyimbo, lakini hawangefaa kuipinga. Mali yangu iko mbinguni, mali yangu iko mbinguni, furaha yangu iko mbinguni, furaha yangu iko. Wakasema kuna bwana mmoja alikuja akahubiri hapa kabla hatujajua ukweli, akatwambia usiimbe hivyo bwana, furaha yako itafute hapa hapa, tafuta hapa hapa mpaka uipate. Yeye itaipata, lakini hii inaweza ikafasidika. Naweza nikapata furaha leo, alafu habari zikanijia mamangu mpendwa ameaga, furaha ile imetoka wakati ule ule. Hata nikawa na pesa za kwenda kula hoteli kubwa, sitofaulu, appetite hakuna. So furaha ya hapo inafasidika, lakini mbinguni ni pahali pa raha na mustarehe milele. Angalia Zaburi mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi ana habari hii katika kipande hicho cha maandiko. Anasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Utakuwa na mema kwa sababu tuko kwenye uso wa Mungu wetu mwenyewe, Mungu wetu mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 2:9. Wakorintho wa kwanza 2:9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kuna vitu vimeandaliwa. Wewe ambaye unataabika dunia hii, mkwamilie Bwana wetu Yesu Kristo. Shikilia imani kwa mikono miwili. Huenda sehemu yako si ya kupata raha dunia hii, lakini kuna ahadi hii tuliyonayo ya kwamba pameandaliwa vitu ambavyo macho hayajaona, masikio hayajasikia, hayajaingia mioyo ya wanadamu, na mambo haya ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Mpende Bwana Mungu wako, mtumikie Mungu wako, kaa na yeye.
Mbinguni ni pahali pa raha, mustarehe milele na milele. Jambo la tano, mbinguni patakuwa pahali pa ibada isiyokoma. Mbinguni patakuwa pahali pa ibada isiyokoma. Mbinguni patakuwa pahali pa ibada isiyokoma. Ibada isiyokoma. Isaya alipopata nafasi ya kuingia katika malango ya mbingu kiroho, akaonyeshwa vitu vinafanyika pale mbinguni. Isaya anasema aliona kazi wanaoifanya malaika ni kuzunguka kiti cha enzi cha Mungu wakiimba mtakatifu, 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 wakimwabudu yeye. Yohana mara nyingi sana katika kitabu cha Ufunuo anaona habari ile ile ikifanyika na wale malaika, lakini Yohana anaongeza watu wengine, anasema kuna wazee 24 wale wako mbinguni na malaika pia wanainama wakimwabudu Bwana Mungu wetu. Hii ina maana mbinguni patakuwa pahali pa kumwabudu Mungu na kuwa na ushirika na Mungu. Sasa hii ina athari. Wale wenzetu ambao ushirika huu wa duniani hauwafurahishi, ibada hii ya duniani haikufurahishi, haikubambi, lugha ya vijana wa leo, kuna tatizo, kuna tatizo. Maana mbinguni hakuna shughuli nyingine isipokuwa kumwabudu Bwana na kuzunguka kiti cha enzi na kufurahia wema wake. Hii ndiyo kazi inayofanyika mbinguni. Sasa mazoezi tunayafanya hapa duniani. Ndio nikasema tumeanza kuishi mbingu hapa duniani. We began our heaven on earth here. Je, napenda watakatifu wenzangu ama napenda ushirika na wale watu wenye dhambi? Furaha yangu inakuwa wapi? Daudi akasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ile ni roho iliyoongoka, roho iliyogeuzwa, inadunda kwa sababu ya Bwana. Anasema Zaburi 63, mawazo yangu yanakuwazia, nina kiu kwako ee Bwana, machozi yangu yamejaa mto kwenye kitanda, nikiwaza uzuri wako. Jambo moja nimelitamani, Zaburi 27 mstari wa 4, jambo hili nalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikautazame uzuri wake na nikaabudu pahali pake patakatifu. Roho ya Mkristo ni roho ile inayosema nataka kukaa karibu na Mungu, nataka nikae na wapendwa. Maanake ile ndio kazi itakuwa mbinguni. Draft na kamari haitakuwa mbinguni. Wale wenye dhambi tunaopenda kukaa nao, manake wana hadithi tamu zinazotusisimua. Wale watu watakuwa jehanamu wakiungua. Mbinguni kutakuwa na watu waliopenda kusema mambo ya Sayuni. So leo nauliza, mapenzi yako yako wapi? Kuna wengine wetu tunafurahi zaidi tukikaa na wenye dhambi kuliko tukiwa kanisani. Tukiwa kanisani tunatamani iishe haraka tuondoke, maana niko na appointment, niko na date, niko na mkutano, niko na chama. Pale kwenye chama kuna huyu dada anasemanga mizaa mingi, tunachekanga, tunafurahi. Katika ule kikundi huwa tunafanya mizaa fulani, tunaambiana hadithi tamu tamu, tunacheka. Ikawa basi raha yako imekuwa hii. Hauna stahili ya kuingia mbinguni, maanake ni pahali pa ibada na ushirika. Ndio nikasema kinachofanyika wakati nazaliwa mara ya pili, Mungu hugeuza mioyo yetu, na katika kugeuzwa kwa mioyo yetu Mungu akatupatia ladha mpya. Mojawapo ya ishara ya kwamba nimezaliwa mara ya pili, mimi ni kiumbe cha mbinguni kinachofaa kuingia mbinguni na kuwa na ibada na ushirika wa mbinguni, ni kwamba ladha zangu zinabadilika. My appetite change. Wana wa Israeli waliondolewa Misri, lakini Misri haikuwa imeondoka ndani yao. Ladha za Misri bado walikuwa nazo. Walipofika jangwani kikaumana, wakamwambia Musa, Makarafuu na nyama tulikuwa tunakula tunashiba Misri. Akili zao zilirudi Misri, manake ladha zao hazikuwa zimebadilika. Tunaelezwa Mungu ametengeza chakula cha mbinguni, wapenzi, maana ilikuwa ni chakula cha mbinguni. Chakula kimetengezwa kwenye jiko la Mungu mwenyewe mbinguni, ikaangushwa kutoka mbinguni. Mana walipokula mana, wana wa Israeli walilalamika, wakasema inaonja kama mafuta mabichi. Kama ushawahi kuonja mafuta ya kupika mabichi, inaonja kama mafuta mabichi, ladha haijageuzwa. Na hii ndio maana iliyochukua miaka 40 ndani ya jangwa, Mungu akidili na ladha zao, wakaweze kuwa na ladha ya Kanaani. Wanaambiwa mnapoingia Kanaani msifanye mambo ya Wakanaani, msiingie kwenye ushirikina wa Kanaani, msifanye mambo wanayofanya Wakanaani, ladha za kidunia. Na hata sisi leo inawezekana tunadhani tumeokoka, lakini ladha tulizonazo ni za kidunia. Na unajuaje ladha za kidunia? Wakati unafurahia zaidi ushirika wa watu wasio wa Kristo kuliko walio wa Kristo. Unasikia salama zaidi ukiwa kwenye mkutano wa chama kuliko kwenye mkutano wa ushirika. Unasikia uko salama zaidi. Ushirika ukitaka kwenda unasikia kama ningekuwa na njia ya kuepa ningeepa, niwaambie nilikuwa busy, lakini chama nitatengeza muda, kama ni kuomba kazi kazini nitaomba niende chama, maanake natamani pesa. Ladha za duniani. Mbinguni itakuwa pahali pa ushirika na ibada. Ladha zetu zinageuzwa hapa ili tukaweze kufaa kuingia mbinguni. Jambo hili la mwisho la sita, mbinguni patakuwa sehemu ya aina gani? Patakuwa sehemu ya kumulikiwa, kumulikiwa milele, kumulikiwa milele. Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 23. Ndugu wapenzi, na nikisema kumulikiwa ni kwamba giza, kuna mambo mengi leo hatuyajui, hatuyaoni, lakini tukifika mbinguni tutazidi kuyajua, na ndani ya Mungu patakuwa na mambo mengi. Wengine husema kwamba itafika pale nitaboeka. Haitawezekana kuboeka, maanake patakuwa na kumulikwa kila siku. Kuna jambo jipya unaona, mambo mapya unasikia, raha. Unapofikiria kwamba umepata raha ya juu zaidi, kunaongezewa ile kiwango, na utakuwa kila mara ni kupanda na kupanda na kupanda na kupanda na kupanda. Continual illumination, kumulikiwa kila kuchao. Ninavyomjua Mungu leo sivyo nitakavyomjua kesho nikiwa mbinguni. Mwaka ujao nitakuwa namjua zaidi. Ndani ya Mungu ndipo tutajua umilele wa Mungu, kwamba hata ndani ya milele tutafanya milele yote tukizidi kumjua Mungu na kumpenda zaidi na kushangazwa naye. Raha ile itazidi kuongezeka na kuongezeka, hatutazoea raha. Hivi ndivyo maandiko yanavyoeleza habari za mbinguni. Sasa tofautisha habari hii na habari ya wale ambao wako jehanamu. Wao pia watamulikwa milele katika mateso na katika shida. Swali ambalo lazima tuulize tukimaliza ni hili: nawezaje basi kuingia mbinguni? Nawezaje kuingia mbinguni? Daudi aliuliza swali katika Zaburi 15, nani atakwea mlima wa Bwana? Nani ataonekana mahali pake patakatifu? Nani ataonekana katika mlima ule? Nani ataweza kuingia mbingu ya Mungu? Alafu anasema ni yule ambaye, twende Zaburi 15 nikuonyeshe, maanake wakati mwingine tunakuwa na habari hii ya kuwaza mambo ambayo hayaingii katika habari za Biblia. Zaburi 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Oh, mstari wa pili imemtoa Eli nje. Eli hawezi akaingia mbinguni, hawezi akaingia Maskani ya Mungu ni mtu atendaye kwa ukamilifu. Nami najua sitendi kwa ukamilifu. Na Daudi ashajibu ya kwamba atakayeingia mbinguni ni yule atakayefanya ukamilifu. Juzi tukitembea kwenye gari, mimi na binti yangu Kare, tukaulizana habari ya Injili ya Mageuzi ni nini. Lakini mtoto yataka kujua kama shule anayokwenda kuna habari hizi zinahubiriwa. Sehemu ya maswali hayo na yajibu sasa Kare. Bado tutazungumza jioni hii nyumbani kama tutasikia. Tunaambiwa ni yeye atakaye tenda kikamilifu. Ukamilifu maana yake ni kwamba hakuna dosari kwa mtu huyu, hakuna kunyanzi, hakuna mawaa, hakuna doa hata moja katika maisha yako. Huyu ndiye atakayeingia mbinguni. Huyu ndiye atakayekaa maskani ya Mungu, atakayekaa katika hema yake na kutenda haki. Paulo ashatupatia ushauri katika Warumi mlango wa 3 mstari wa 10. Hakuna mwenye haki, la hata hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna, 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 hayupo, hajazaliwa na mwanamke. Pastor anayezungumza nawe leo si mwenye haki, si mwenye haki, hajatenda kikamilifu. Kikamilifu maana yake ni kwamba tangia nizaliwe mpaka niume kaburi sijawahi tenda dhambi, sijawahi waza dhambi, sijawahi sema dhambi. Neno la dhambi, fikra ya dhambi, tendo la dhambi halijawahi fanyika. Nani hapa katikati yetu hata mmoja anaweza sema amehitimu kwa habari ya Zaburi 15, kwamba yeye amehitimu kama maskani ya Mungu, amehitimu kama kwenye hema ya Mungu? Yeye ambaye ametenda kikamilifu, ambaye ametenda haki, asemaye ukweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Nani yuko hapa? Bwana, nani atakayekaa katika hema yako? Nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Nani ataingia mbinguni kwa msingi huu? Pastor Emi, kama ni msingi huu na kama yatahesabiwa haya, kama maisha yangu yataangaliwa na matendo yangu yataangaliwa, maneno yangu yatapimwa, fikra zangu zitapigwa picha, ndugu wapenzi, pasipo shaka 100% juu ya 100%, yeye anayekuhubiria mchana wa leo atakuwa jehanamu ya milele, pale ambapo tulisema kuna moto unaowaka milele pasipo kukoma, pasipo kuzima. Huyo anayeongea na wewe atakuwa kule. Ndio Paulo akasema katika Warumi 3:20, kwa matendo ya sheria hakuna nafsi itahesabiwa haki machoni pa Mungu. Twaingiaje mbinguni? Yesu akawaambia Mafarisayo na wanafunzi wake, na in fact ni wanafunzi wake aliwaambia katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 20, isipokuwa haki yenu ipite ile Mafarisayo, katu hamtaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana, una maana gani? Mbona tukuelewi? Mstari wa 48, iweni wakamilifu. Lugha aliyotumia Daudi ndiye anatumia Bwana wetu, iweni wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. Ukamilifu wa Mungu ni kwamba hajawahi tenda dhambi, hajawahi fikiria dhambi, hajawahi sema dhambi. Najitahidi nifanye mema zaidi ya mabaya, huenda nikaingia mbinguni. Hautaingia. Atendaye kamilifu, kutenda haki, asemaye ukweli kwa moyo wake, asisingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Na hii ndio maana tunaambiwa katika Injili, kwa jinsi hii Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila atendaye mema asipotee. Nijibu, ili kila atendaye mema asipotee, ili kila anayejitahidi asipotee. Ili kila amwaminie. Musa anaambiwa, wewe Musa, sikiza Bwana, chukua nyoka mweke juu ya mti. Watu wanaumwa na nyoka wadogo, nyoka wa moto, na kila anayeumwa na nyoka anafariki, anayeumwa na nyoka anafariki. Nyoka walikuwa ishara ya dhambi, maanake mshahara wa dhambi ni mauti. Wakaambiwa nyoka wale wa moto wanawauma, msijaribu kujitetea, usijaribu kusukuma wale nyoka kwa miguu yako, usijaribu kuwaua kwa fimbo. Kile Mungu amesema ni rahisi. Tazama uishi sasa, kumtazama Yesu. Look to Jesus and live. Mwangalie Yesu. Wakaambiwa mkimwangalia nyoka huyu mtaishi. If you look, you will live. Ukijaribu kujitetea utakufa. Yesu ameinuliwa machoni petu leo, ndugu wapenzi, wadada kwa ndugu, ya kwamba kila amwaminie, sio kila atendaye, kila anayejaribu sana, kila amwaminie kwamba Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu mwana wa Mungu uliyetumwa duniani ukazaliwa na Bikira Mariamu, wewe Yesu ulichukua dhambi zangu zote zote zote, dhambi zangu zote, wala si nusu, zimewekwa msalabani zote, wala si nusu. Sijaambiwa ni kidogo nusu, sijaambiwa ni thuluthi tatu, zote zote niliyopokea kwa Adamu, niliyopokea kwa wazazi, ninayotenda mimi leo, yatakayonikumba kesho kwa makosa, miaka 20 kwa makosa, yote ikawekwa juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu akasema, wewe ndiye mwenye dhambi ambaye namuona sasa. Mungu alipomwangalia Yesu alijaa dhambi za ulimwengu mzima. Dhambi za Eli zilikuwa juu ya Yesu: ushirati, ushirikina, uongo, ufisadi, uchoyo, usengenyaji, kiburi, husuda. Yote haya yalibandikwa juu ya Yesu Kristo. Alafu Mungu akamwaga hasira juu ya huyu Kristo Yesu, akiadhibu dhambi zangu juu yake. Leo naambiwa, Eli, angalia yale, amini, na ukiamini umepona. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha. Amenena mwenyewe, haleluya. Utazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi. Tazama uishi, look and live. Usitende, usijaribu, look and live. Daudi anaposema ni yule aliyetenda haki, Yesu anakwenda msalabani na dhambi zetu, amezivaa kama vazi, likamuonekania yeye kuwa ndiye mchafu. Yesu ametupatia vazi lake safi, safi, mpya, nyeupe, kamilifu. Katika vazi la Yesu hakuna wazo baya, hakuna neno baya, hakuna tendo baya, ni vazi la Yesu. Akanipatia mimi nivae. Mbele za Mungu leo niko msafi kama pamba, Akalia akasema, ingawa dhambi zenu nyekundu kama damu, njoo tusemezane, mtazifanya ziwe nyeupe kama pamba, kama sufi, kama theluji. Leo naenda mbinguni, naenda maskani ya Bwana, naenda kwenye hema ya Bwana, sio kwa mavazi yangu mwenyewe, manake nikiangaliwa mwenyewe lazima nipotee. Lakini dhambi zangu, madhaifu yangu, makosa yangu yamefunikwa na lile vazi, ile kanzu aliyonipatia Yesu Kristo. Napendeza machoni pa Bwana ingawa mimi ni mwenye dhambi. Yale mambo mawili ndio injili ya mageuzi, kwamba kuna aliyekufa ili nisife, alikufa pahali pangu, alafu kuna huyu amenipatia vazi lake nilivae mwenyewe. Najitokeza mbele za Mungu na vazi jeupe, the righteousness of Jesus Christ. Amini hii uishi. Believe this and live. Jaribu kwa ari na azma, kwa udi na uvumba, kwa nguvu na mali, na lazima utaishia jehanamu ya milele. Maana kwa matendo ya sheria hakuna nafsi itahesabiwa haki machoni pake. Lakini tazama uishi. Ukimtazama utaona mambo mawili. Jambo la kwanza, amekufa kwa niaba yangu. Jambo la pili, amenipa vazi lake takatifu nilivae bure. Si matendo yangu, matendo yake yamehesabiwa juu yangu. Sasa kama hayo ni kweli, na naamini kabisa kwamba ni kweli, nataka nichukue dakika 3 peke yake, 3 minutes, niseme yule Mkristo ambaye ameokoka atembee namna gani? Kwanza kabisa awe na shukrani kwa Mungu. Be thankful to God. Manake yale ambayo matendo mema hayangeweza kufanya, Mungu kupitia kwa Kristo ameyafanya yawezekane. Wanafunzi walipoambiwa, Bwana, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni, wakasema wanafunzi, kama mambo ni magumu kama haya, Bwana wetu, nani ataokolewa? Yesu akawajibu, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Sasa yale ambayo hayangewezekana, Mungu amekubali yawezekane katika Kristo Yesu. Kifo chake na haki yake amenipatia mimi. Leo yanawezekana mimi mwenye dhambi asilia nitaingia mbinguni, si kwa sababu nimejitahidi, si kwa sababu nimetenda mema, lakini kwa sababu Mungu katika Kristo amepeana nafasi. Shukuru, be thankful. Unapofikiria habari ya mateso ya milele jehanamu yatakayowafika wenye dhambi, na wewe pia ni mwenye dhambi kama wale wengine, unasema mbona mimi Mungu ameniruhusu nione Injili, nione furaha ya Injili, na wale wengine hawakuruhusiwa kuona. Mshukuru Mungu, be thankful to God. Jambo la pili, ishi kama mpita njia. Live like a pilgrim. Waebrania 11 mstari wa 13 hadi 16 inasema watu hawa wanatafuta nchi iliyo bora zaidi, ambaye mtengenezaji wake ni Mungu, na wangelikuwa na nafasi ya kurudi wangelirudi, lakini sasa wanaitazamia mji ulio bora zaidi. Na watu hao wanasema bila shaka ya kwamba tuwasafiri na wageni duniani. Ndiyo lugha ya Wakristo. Hasa akiimba mali yangu iko mbinguni, yuko sawa, maanake ni msafiri. Akiimba habari za mbinguni, mbinguni kwembanga haleluya, mbinguni mabere konyene, akiimba hiyo yuko sawa, he's okay. Usimrudishe hapa kutafuta vitu vya dunia. Ishi kama msafiri. Mgeni hakai, na mtu asikwambie umekwenda ugeni alafu anakwambia jisi nyumbani. Ni kweli jisi nyumbani, alafu wengine kwa sababu ya ujinga tukataa, si ndio? Ni kweli si kweli? Kuna wengine ukimwambia jisi kuwa nyumbani, alikuja asubuhi atakunywa breakfast hapo, lunch atakula hapo hapo, supper atakula na ngoja mtengeze pale lale. Ambapo jisi nyumbani, isn't it? Kuwa na akili. Wewe ni mgeni. Nilikuwa napita dada, Lakini nishawasalimia. Ukiona mama anaanza kuambia watoto, sasa muutandike malazi mlale, ondoka, enda. Unakuwako pia wewe. Akili ya mgeni ni akili hiyo. Lakini mwenyeji hufanya makao na akakaa. Kwa sababu sisi si wenyeji hapa duniani, hatufanyi makao, hatukai. Shikilia vitu vya dunia hii kwa mkono legevu. Usishikilie kwa nguvu nyingi. Don't hold them tight. Mali ni nzuri, lakini mali shikilie kilegevu. Don't hold it tight. Kazi ni nzuri, lakini ishikie kwa ulegevu. Hold it loosely. Because mambo haya yanapita. Tuwageni. Na Mungu mwenye rehema na fadhili zote, kwa mapenzi yake akubali kwamba sote hapa tutapatikana malango ya mbinguni. Mungu akubali. Mungu apendezwe hiyo namna hiyo. Lakini kama kuna mtu hapa ndani ambaye hajaweka imani yake katika yule aliyesulubiwa, yule aliyepeana haki yake bure kwetu sisi tufanye watoto wa Mungu, kama kuna yeyote ambaye hajafikia imani hii, Waebrania alisema ya kwamba leo mkisikia sauti yake msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Muamini Kristo. Believe in Jesus. Believe in him. Kwa mama, kwa wazee, vijana, kwa watoto, believe on the Lord Christ. Believe in Jesus. Believe in him. Tusimame.